Matangazo yako yanapoteza pesa. Unatoa pesa kwa Facebook ads, Instagram ads au Google ads, lakini hakuna mauzo. Kuna siri kubwa ambayo wengi hawajui. Leo tutakubomoa kwa nini matangazo yako yanashindwa, jinsi ya kujenga trust kwenye algorithm, mbinu za kufanya ads zako ziweze kufanya kazi. Kama ukurasa au website yako ni mpya, algorithm haijui audience yako. Inatumia random targeting kwa watu wasiohitaji bidhaa yako. Matokeo, watu wanakupa fake clicks bila mauzo. Ukweli, Facebook na Google Ads hutumia machine learning. Ukosefu wa data husababisha matangazo kusambazwa kwa vibaya. Hatua tatu za kujenga data. Kwanza, Reels na posts za kujenga uaminifu. Toa msaada wa bure kwenye ukurasa wako kwa angalau wiki 2. Engagement campaigns au matangazo ya ushiriki. Tumia shilingi 5,000 kwa siku kwa page likes na post shares. TikTok organic growth. TikTok haijaa na fake clicks kama Facebook au Google. Kumbuka, algorithm inahitaji kuwa kufahamu ukurasa wako kwanza. Kuna AI clicks kwenye matangazo, bots zinabonyeza ads bila kusudi. Watu wanapata pesa kwa kubonyeza bila kununua. Google na Facebook hawawezi kuzuia 100%. Njia ya kuepuka: tumia conversion campaigns badala ya traffic. Weka target vikundi maalum wale tayari wanakufahamu. Rudi kwenye matangazo ya uhusiano, yaani engagement ads. Tengeneza pixel au data kwanza. Fungua ukurasa na toa huduma ya bure kwa siku 14. Tumia retargeting ads. Target watu walioshauriwa ukurasa wako. Acha kubuni cold audiences. Watu wasiojua biashara yako hawatanunua mara ya kwanza. Jaribu TikTok ads. Bado haijaa na mbinu za kutapeli. Kama umeishapoteza pesa, simamisha matangazo ya sasa. Anza kujenga data kwa wiki 2 hadi 4. Rudia kwa watu tayari walio interact nawe. Tumia video au organic content kujenga uaminifu. Kumbuka, ukurasa ulio na historia ndio unauza. Digital marketing si instant, inahitaji mipango. Jenga data kwanza. Epuka cold audiences hadi uwe na historia. Tumia organic growth kwanza. Je, umeshapoteza pesa kwenye matangazo? Andika uzoefu wako hapa chini. Subscribe kwa mbinu zaidi za kufanikiwa mtandaoni.